Kuna sintofahamu ambayo inaendelea sasa hivi kwenye familia ya Diamond Platnumz pamoja na familia ya Zuchu, na hii ni kutokana na jina la mtoto wa kwake Zuchu ambaye anakwenda kuzaliwa. Inasemekana kuna majina ambayo yameweza kuteuliwa kwamba hayo ndio majina ambayo yana probability ya mtoto atakayezaliwa kuweza kupewa hayo majina. Lakini cha kushangaza kuna jina moja tu ambalo watu wengi wamebaki kujiuliza kwamba kwa nini hili jina halijawekwa kwenye listi, ile hali kuna sababu ambazo wamezitaja pia kwamba sababu zipi ambazo zinapelekea huyo mtoto kuchaguliwa majina hayo ambayo mimi naenda kushare naye hapa. So tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video kupata kufahamu kweli wote majina gani ambayo yamekuwa selected, alafu kwa nini hili jina wameli isolate ama wamelitenga, lakini pia sababu ambazo wao wameziweka kwenye selection ya haya majina. So tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho, lakini awali yote kabla sijakupa hii update full in details kabisa, na ukumbuke hii ni taarifa ya chini ya carpet, yani zinazovuja chini chini sana, hazija officially confirmed na kwenye mitandao ya kijamii bado hazijasambaa sana. So wewe utakuja kuniachia comment yako kwamba unakuwa na maoni gani kuhusiana na hiki. Ila awali yote kabla sijakupa hii update, naomba nikukumbushe kuna story nyingi sana ambazo mimi nitakuwa nakusogezea hapa hapa, utakuwa unazifahamu. Kwa hiyo cha kufanya, tazama chini hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho mimi naenda kushare naye hapa. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Hakikisha tumesubscribe. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba Zuchu anytime anaenda kujifungua mtoto kama ambavyo tunafahamu. Sasa kuna majina inasemekana yamechaguliwa na ni majina ambayo itakavyotokea mtoto wa Zuchu akizaliwa akiwa wa kike basi atapewa majina fulani na akiwa wa kiume basi atapewa majina fulani. So kuna majina ambayo yameweza kuchaguliwa hapa na majina hayo yamechaguliwa ikiwa ni kurithi at least mmoja wao kati ya ndugu upande wa Zuchu au wazazi upande wa Diamond Platnumz. Lakini cha kushangaza lipo jina moja ile ambayo mimi nitakwenda kushare nawe. Jina la kwanza ambalo limechaguliwa ni jina la Khadija. Of course imesemekana kwamba ni moja ya jina ambalo lipo kwenye listi kati ya majina ambayo mtoto wa Zuchu huenda akapewa, lakini pia jina lingine ni Sandra. Ni moja ya jina pia ambalo limewekwa kwenye listi hiyo. Ukiachana na hilo jina pia inasemekana kuna jina la Salum ambalo limewekwa pale. So Salum bila shaka tutakuwa mnakumbuka kwamba baba yake na Ricardo Momo anaitwa Salum Idi Nyange, na ndio maana amechukua ili Idi amini jina la Salum. Cha kushangaza zaidi ni kwamba jina la Mzee Abdul hawajaliweka pale. So I don't know why, lakini maybe ni kwa sababu ya ile sakata lililokuwepo. Kwa hiyo Diamond anapendelea zaidi upande wa kule kwa kina Ricardo Momo kwa sababu yeye anaamini kule ndio baba yake halisi yupo kule. Majina haya yaliyochaguliwa sasa ndio ambayo yapo kwenye competition ya kuhakikisha kwamba jina mojawapo anaenda kupewa mtoto wa Zuchu. Kwa hiyo akizaliwa wa kike manake kuna competition ya majina hapo. Akizaliwa wa kiume jina hapo inasemekana liko moja tu la Salum. So itakuwa jina gani ambalo litawini hapo inategemea na pia na jinsia ambayo atazaliwa, lakini anasemekana kwamba wameamua kujaribu kuweka majina haya hapa hivi kutokana na kwamba kwa watoto wa Diamond wote waliopo hakuna mtoto ambaye aliweza kuchukua jina la urithi kutoka kwa ndugu yake na Diamond. So inasemekana kwamba huyu sasa wa Zuchu itabidi achukue jina kutoka kwa kati ya upande mmoja hapa, upande wa wazazi wa Diamond au upande wa Zuchu. So I don't know atachagua lipi, lakini yote kwa yote mimi nimeamua kusogezea hiyo update. Tuambie jina lipi ambalo unaona bila shaka linaweza kaa zuri kati ya hayo ambayo nimekutajia, linaweza likamfaa, na comment yako ikihusika hapo chini tutakomentisha sana, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakusogezea hapa hapa uweze kufahamu kile ambacho kitakuwa kimeweza kuhappen.